Hey guys, mambo vipi? I hope wote mko poa, na mimi pia kwa upande wangu niko fresh kabisa. Asanteni sana kwa kuendelea kuangalia video zangu, kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tafadhali usiangalie video hii bila kubonyeza neno subscribe kwako wewe ambaye bado huja subscribe. Yaani ukiona tu wewe ni mara yako ya kwanza kuniona na kuna hayo maandishi meusi hapo yameandikwa subscribe, bonyeza tu, kwani kuna ugumu gani ukibonyeza hayo maandishi? Na nani aliyosema kama ukibonyeza hayo maneno pengine ndio yanamaliza bando yako au nini? Hapana, ila tu inakuweka karibu na mimi na kuendelea kuangalia video zangu. Hazijakufaa wewe, basi mpe mtu mwingine, mwambie asubscribe. Asanteni sana kuendelea kucomment, kuuliza maswali na nini na kila kitu. Kama yoyote alikuwa hajaangalia video ambayo niliwahi kuposti hapa nikisema hasara na faida ya kukimbia kwa mwajiri wako au kukimbia kwa bosi wako, kuna video niliposti hapa nikaongelea hasara na faida ya mfanyakazi kukimbia kwa mwajiri wake. Wakenya wanaita kukemboi, yaani kutoroka au kuishi maisha ya nje ya yule sponsor wako ambaye amekutolea visa au ukaingia nchini. Kwa hiyo kama ukuangalia ile video, please angalia video zangu zote, rudi utaikuta hiyo video, iangalie. Lakini leo naongea tena hichi kitu kwa sababu nimeona kinaendelea na kimeleta madhara. Hizi siku mbili tatu au wiki iliyopita, nadhani watu wote mmekuwa na habari kuwa kuna mwenzetu tumempoteza Omani ambaye alikuwa amekimbia kwa sponsor wake na akawa na maisha yake mengine. Hatukatai kuwa mtu ukiwa umekimbia au imekuwaje, hatusemi kuwa labda yani labda pengine wanakimbia yani labda wanakimbia tu bila sababu au nini. Wapo wanaokimbia kwa sababu na wapo wanaokimbia bila sababu. Ila ninachotaka mimi kukuambia hapa ni wewe kutumia njia iliyokuwa nzuri na salama kwako wewe na kwa familia yako pia. Kumbuka uko mbali, familia yako iko mbali, haijui wewe kama umekimbia, unaishi nje, unafanya nini, maisha yako yakoje, unakula wapi na nini, yani hawajui. Pale inapotokea changamoto inakuwa ni ngumu wao kutatua tatizo. Kwa sababu gani? Hawajui waanzie wapi, na wewe pengine hukuwapa hiyo siri kuwa uko wapi na ilikuwaje mpaka ukakimbia, yani wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo tafadhalini jamani, unapata changamoto, kwanza jishauri uende wapi. Angalia mtu wa kukushauri wa karibu ambao unajua huyu nikimwambia atanishauri maneno mazuri, sio atakwambia tu kimbia. Sawa, umekimbia, labda umeelekea ubalozini, umefika ubalozini, wamekwambia sisi hapa leo sio siku ya nini ya kupokea watu wenye matatizo mbalimbali. Waulize, je, ni juma ngapi au ni lini? Wamekwambia labda kesho, kesho kutwa. Kwa zile siku mbili tatu utajua mwenyewe umekaa sehemu gani, lakini utarudi ile siku tena pale pale ubalozini. Ukirudi, hiyo ndio suluhu yako kubwa, kwa sababu atampigia simu bosi, wataongea kama wewe utakubali kurudi tena kule au kama haurudi utang'ang'ania pale, kwa sababu ni siku ambayo wao walisema ni rasmi ya kupokea kesi, na sio wewe kukimbia na watu kusikiza maneno wanasema oh, ubalozini hawapokei, kwa hiyo wewe kimbia uwe mtaani na wewe ukaendelea kuishi mtaani. Una uhakika gani huko mtaani kama utakuwa salama? Unaamini vipi huko mtaani kama hutakutana na changamoto? Kwa sababu umekimbia, huna pasipoti, huna ID yako, huna kitu chochote, humjui mtu. Huyo uliomkimbilia na yeye ni mgeni kama wewe. Kwa wale ambao hawafahamu, nchi za Kiarabu sio kwamba unaweza ukakimbia eti ukaishi huko uraiani ukakaa mwisho ukapata uraia wa kuwa wewe ni Mwomani au kuwa wewe ndio Mwarabu hapa. Hichi kitu haiwezekani. Kwa hiyo kabla hamjakimbia jamani, mtafakari mara mbili. Angalia mtu unayemuomba ushauri, muulize mara mbili mbili. Tafakari na wewe mwenyewe hicho alichokushauri, je, ni kizuri au sio kizuri? Fikiria kuhusu familia yako uliyoiacha nyumbani. Je, kama ikitokea nina changamoto, hawa ndugu zangu wataweza kuhandle hii tatizo kutatua? Kwa sababu nakuta familia tunazibebesha mizigo ambayo hawajui wafanye nini. Mimi nimekuwa nikiongea hapa mara nyingi, watu wanasema oh, unawasaidia Waarabu, unazungumza. Sio kwamba nazungumza kuwasaidia Waarabu, na kuambia wewe ambao unafanya kazi kuwa usichukue maamuzi ambayo yatakuletea madhara. Kuwa mpole, kwa sababu kwenye kazi changamoto zipo, maneno ni mengi, unasikia huku mara vile yani mambo yanasemwa mengi mengi mengi. Hata kabla hayajasemwa haya mambo mengi, jamani, tujitahadhari. Usichukue jukumu la kukimbia kwenda kuishi nje. Alafu hata kama umekimbia umeishi nje, basi waambie familia yako, jamani, mwenzenu msinione natuma hela, msinione niko huku mnanipigia simu tunawasiliana, mimi huku naishi kama mkimbizi. Chochote siku kikitokea, mwe mnajua.
Jamani, maisha ya nje yana gharama. Maisha ya kuishi nje kwa sponsa wako yana gharama. Asikudanganye tu mtu anakuambia ukiishi nje kuna afadhali, kuna pesa nzuri, mshahara mkubwa, na wewe ukasema akili yako kweli, nikiishi nje huko kuna mshahara mkubwa nitakuwa. Kwani ukiishi nje kuna mshahara mkubwa utakuwa huvai? Utakuwa hununui vocha? Utakuwa hulipii maradhi unapokaa, yani utakuwa hulipii, yani zile gharama zako unalipia. Kwa hiyo acheni mkumbo wa kuambiwa maisha ya nje ni mazuri. Alafu kitu ambacho nilichokiona, watu tunadanganyana kwa kupeana, yani kulinganisha anachopata mtu mwingine na anachopata mimi, anachofanyiwa mtu mwingine na anachofanyiwa mimi. Hii ndio inayotukost. Eti kwa sababu umesikia fulani yeye amefanyiwa moja mbili tatu, wewe inaanza kukutesa. Kuna watu wengine wanakuhadisia kama ushuhuda wake tu vile anavyopitia. Kwa jamani, msione mwenzenu nimefikia hapa, nilianza kulipwa kiasi hiki mpaka sasa nalipwa kiasi hiki. Eti wewe unaanza kuteseka kutokana na kile alichokuambia. Oh, nimeambiwa mwenzangu tuliingia siku moja mwezi mmoja, huwezi amini alipo 100, mimi nalipo 80. Nani aliowaambieni jamani kama vidole hivi vinafanana? Havifanani, na hivyo maisha ya watu yako hivyo. Tutaingia siku moja, tarehe moja, mwezi mmoja, mwaka mmoja. Mimi nitafika nitapewa mshahara mkubwa, wewe unafika unapewa mshahara mdogo, au mimi nitafika napewa mshahara mdogo, wewe unapewa mshahara mkubwa. Kwa hiyo maisha yametofautiana. Tusiishi kwa kufananisha mtu mwingine, eti mimi ukinihadisia wewe kuwa unalipwa 150 mimi initese. Alafu kama hamjui, mtu ukiishi maisha ya nje, yaani unaishi tu nje mtaani, huna ID, huna pasipoti, huna chochote, ni ngumu kusafiri kurudi nyumbani. Utapatwa na msiba, huwezi kusafiri. Ataumwa mwanao, ataumwa mzazi wako, ataumwa mumeo, kama umeolewa, huwezi kutoka. Unatamani kurudi nyumbani, huwezi kurudi. Ndio maana unakuta mtu anakwambia aliishi miaka 8, aliishi miaka 6. Watu ambao mtu Tanzania hamjui huyu mtu kwa nini aliishi miaka 6. Alafu unakuta mtu unaishi hiyo miaka yote unataabika, pesa yenyewe inapitiliza tu kwenye matumizi, umeingia kwenye uhuni, umeingia kwenye mkumbo ambao haueleweki kwenye nchi yako hujawahi kufanya. Yaani umeingia kwenye mambo ambayo hata hayaeleweki. Mwisho wa siku, kabla hata ndoto yako haijakamilika, unakamatwa na polisi, unaishia kwenda jela kukaa huko. Baada ya hapo unasafirishwa unarudi nyumbani. Alafu ukifika nyumbani, katika hiyo miaka yote ambayo uliishi ukiwa uraiani, sijui uko wapi mtaani huko huko kwenye nini, yani hujui hata kutafuta hela kurudi nyumbani, watu wanatafutaga hela wapi, hujui. Ukirudi nyumbani wewe maisha yako yanakuwa ni magumu, kwa sababu hujui uanzie wapi. Umeenda kuishi sehemu miaka 5, unarudi nyumbani huna hata shilingi 100, hujui uuze nini, hujui ufanye biashara vipi, alafu wale watu waliokuzunguka huna hata mtu wa kumwomba hela, kwa sababu inabakia tu ni aibu. Wewe mwenzetu tulikuwa Ulaya, yaani umekaa miaka yote, kwa sababu hamna mtu ambaye anaamini mtu akitoka Ulaya anarudi hana hela. Yaani umekaa Ulaya miaka 5 unarudi hapo uje tuombe hela sisi, wewe si unatuchekesha? Kwa hiyo unabaki sasa una jambo lako moyoni, hujui ufanye nini, huna wa kumwambia, unaumia tu, unahangaika. Mwisho wa siku utaanza kuisema vibaya hiyo nchi. Ah, huko Omani kwenyewe watu wanateswa tu. Huko Omani kwenyewe mimi niulize, nimekaa miaka yote mbona nina kitu? Ah, huko Omani kwenyewe sijui hivi na hivi. Huko Dubai kwenye kumbe watu hawajui historia yako umepitia vipi. Jamani, historia ya mtu anapokuambia sehemu, kabla ya kuichukulia itafakari kwanza. Sio kila anayorudi Omani au kurudi Dubai anasema amenyanyaswa, inakuwa ni kweli amenyanyaswa. Wengine tunajinyanyasa kutokana na njia tulizopitia. Yaani wewe ni mtu mzima, unataka ukaishi kwenye nyumba ya mtu kwa utu uzima wako, inawezekana vipi? Eti oh, ukiongea na watu wengi utasikia kama hivi, eti mimi mtu mzima, utu uzima wangu huu, alafu huyu mtu anataka sijui anitume aniambie hivi. Madhali uko mikononi kwenye nyumba ya mtu au kwenye kazi ya mtu, wewe ni mdogo tu kwake. Pesa inamwajiri mtu hata wa miaka 100 na yule mwenye pesa pengine na miaka 15 na atamuita bosi. Huwezi kumwambia eti kijana wangu, binti yangu au mjukuu wangu, eti kwa sababu wewe ni mtu mzima, yeye ni mdogo kwako, wakati ni bosi anakulipa. Kwa hiyo mkubali kujishusha, yoyote inayotokea, kubali kujishusha. So mimi utu uzima wote una utu uzima wangu, hapo atakunambia hivi. Hapo ndo watu tunakwama. Jamani, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kukimbia ni kubaya.